Wanatumia barabara za vichochoro vile ambavyo. My viewers, this is a very important Bukusu customary celebration of somebody who died some years back. So they are celebrating his final rites. And this is the event for Mzee Joseph Wamalwa Wasike. So in front is the eldest son, Mr. Charles Wanjala, who is leading the celebrations. And they are walking long distances, escorted by cattle. Cattle show the sign that the deceased was a farmer and he used to rear livestock. So they walk with cattle to go and graze them at some areas. I will continue covering this event as we go on because the walk has just started and we are headed to where the cattle will be grazed shortly before they start the journey back home. It's a very, very important event in the life of a Bukusu elder. See how they are celebrating. Yes, that is the brother to the deceased, the youngest. He's really fired up for the function. And hear the cheers. Wale wa nyuma wanaomba waende polepole, manake mwendo imekuwa kasi kidogo. Yes. This is how Bukusus dressed while going to war. Now it's just reminiscent of the old days. Wherever they were going for war, this is how they used to dress. In traditional regalia, with a spear and with that traditional hat known as ekutwa in Bukusu language. He's really scaring the crowds. When he does that, children run away. We have just started the journey. We don't know how far we are going, but it's usually a long distance. Okay. Those ones have taken off. The road is very narrow and delicate, so we are going slowly with my pikipiki man. He's a professional, that's why I picked him. So I'm not worried. Yeah. Leading the way is the brother to the deceased, Baba Solomon Mulongo. He has given us an interview before we started, and followed by our eldest brother, Hudson Waswa. And then behind there we can see the chief guest, Charles Wanjala, and his brother, John Wamalwa. Yes. In acknowledgement of the greeting.
Oh, they say we take another route. Ama nishuke? Okay. Tumejaribu tukapanda. Hapo pamekuwa very steep. Lakini tumejaribu tukapanda. You can see the cattle behind there. Wako wengi. Wengine wanakimbia. Na tazama, hii ni shamba letu. Hii ni shamba letu kubwa sana. Unaliona linaenda mpaka chini kule. So tunatembea kwa maeneo yetu tu. This is our land. Even my acreage is also there where we are watching. So I'm within the family. We are in a digital era. That's why you can see people they're receiving phone calls is allowed in order for them to communicate, to show the progress to other people at home, to know the progress of the journey. This lady is not bothered. She's doing her stuff in the farm. Ukifika mahali pabaya zaidi unaniambia nashuka. Ukifika mahali pabaya kabisa yenye unaona natakana kushuka na unaniambia. Abweni abi. Anasema huko mbele ni mbaya, sijui unaniambia niruke ndio tuingie tena. Wanafanya hivyo. We go round the villages scaring people to run away, the same way warriors used to scare people. First with their traditional dressing, regalia. Secondly, with how they can scare you with the sound, the harsh sound. Kwani wewe umejua hii barabara aje?
Amanyile khana amanyile.
Amanyile. So tunaenda mpaka wapi sahi?
Yaya nono wa?
Oh, Wakanya.
Kimungui. Wakanya. Oh.
Amanyire khano
Ah, wewe umejua safari hii.
Najua.
My rider is very much aware of the trip, how we are going, and he has given me the mapping. Where we are going is approximately like a walking distance of, say, 40 kilometers to and fro. It's not easy. And my cameraman on the live feed, Felix Wanjala, is just behind there trying to give us the back shots and also the other activities with the cattle there, as I take charge here in front. And they are slowing down. People are getting tired already because it's very hot, almost 36 degrees Celsius. The sun and the distance is still just a quarter way done, so people are tired already. And also walking while taking care of the cattle is also a very tedious job. So let's see how far they are going to walk before someone asks for water or to sit down and rest. But it's not allowed anyway. Nyinyi kimbia. Mtapigwa mkuki. Okay. We have taken a corner to the main road. Tunaelekea mahali ya kulinda ng'ombe. Yeah, people are still having energy. People are still having enough energy. When they arrive home, Busa will be ready to recharge them back. Yes. This mzee is very energized today. He's celebrating his brother. Wanasema pole pole kidogo.
Mdogo mdogo.
Unaona mkienda pole pole ndio ng'ombe pia wana behave. Lakini wakienda mbio. Let me show you the cattle that I was talking about. Felix. You see the animals are many, the cattle are many. The escorting group is there. This one show the richness of the deceased. They want to graze the cattle a little. Let's see.
Unaonaje safari?
Safari yetu hii ni njema. Tuko tunatembea salama tu.
Uko bado na nguvu ama umechoka choka?
Sijachoka, tuko na nguvu.
Na hii kitu ni mzito.
Sio mzito. Hii ni kama nguo tu.
Haya, wamesimama kidogo kulisha ng'ombe. Sijui pia tutasimama.
Tutaongojea polepole.
Ng'ombe wakule kidogo. It symbolizes how the late was also grazing cattle in these areas, and he was also a pastoralist, a very serious farmer. So this is showcasing everything. We are also live on Tandao TV Kenya, on StarTimes channel 132, Bamba channel 33, GOtv channel 823, all free to air decoders and all digital televisions, and on Tandao Extra on Google Play Store, and on website www.tandaomedia.co.ke. We are taking this event seriously, and that's why it's live in almost 10 platforms. The event is called Khuukhaala Kimiikooye in the Bukusu language. Khuukhaala Kimiikooye, cutting the ropes to appease the ancestors, as I'm being told. They are grazing the animals, well guarded there. Animals are being grazed here. Okay. That one wants to mate.
Okhukhola timing.
Yes.
Paka khukobole enyanga neyukhile.
Yeah. Okay, let's Brother Simiyu tell us about the timings. Can you tell us about the timings? Unaonaje kuhusu mipangilio ya wakati katika sherehe hii yetu?
Mipangilio iko sambamba.
Ndio.
Tunaendelea vizuri.
Yes.
Tumetoka mapema.
Yeah.
Ingawaje route yetu ndio tuliifupisha.
Yes.
Ndio naona tukienda tukisimama tukichunga ng'ombe kwa barabara.
Yes.
Angaa sasa tufike kama imepita afternoon.
Ndio.
Hapo ndio tunatarajiwa kufika nyumbani.
Okay.
Yeah.
Emmanuel Simiyu ni ndugu mdogo ambaye anafuata kijana mkubwa na ni ndugu mdogo wa ambaye ni wa baba marehemu Joseph Wamalwa Wasike Omufumbula, na ndiye ametueleza na ni afisa mkuu wa polisi katika serikali yetu ya Kenya. Mmeona vile ameachilia crown na kumake sure amevaa kitamaduni.
Nimevaa njuka ya kitamaduni.
Kitamaduni kabisa, akihakikisha kwamba sherehe inaendelea vizuri. Na bila shaka katika sherehe kama hii leo, yeye ndiye anasimamia usalama wetu.
Yes. Heri siku moja uwe simba kuliko kuwa kondoo kila siku.
Yes. Kila siku. Asante sana.
Hadi lini?
Ni kweli. Yeah, unaona yeah, kabisa.
Huyo ni Mzee Kalumekei.
Wamevalia group ya mbele, mmeona vile iko well dressed traditionally. Baba katikati, huyu ni ndugu Isaac Waswa. Habari bwana?
Mzuri.
Umechoka?
Sijachoka. Yes.
Bado uko na nguvu ya kusukuma?
Niko na nguvu ya kutembea. Yes.
Asante sana.
Okay.
Sherehe unaionaje?
Naendelea vizuri.
Okay.
Yes.
Asante sana. Huyo ni ndugu Isaac Waswa. Hudson Waswa ndiye huyu mkubwa mwenyewe.
Yeah.
Tueleze kuhusu sherehe unaionaje?
Sherehe tunaendelea naye mzuri.
Ndio.
Hatuna shida, tunaendelea polepole.
Nangojea kuenda kukula lunch tu peke yake.
Umeanza kwenda polepole, mmechoka ama ni ku time ng'ombe wapate kugraze tukitembea?
Ni kutime ng'ombe endelee kugraze.
Ehe.
Kukula kwa nyasi nyasi kidogo kidogo.
Ehe.
Yeah, na masaa ya kufika tu nyumbani itakuwa saa 8.
Okay. Aha.
Yeah.
Baba, unasema tuko kwa masaa ama tuko nje?
Tuko nje.
Tuko kwa masaa?
Tuko kwa masaa mzuri. Tunatembea polepole.
Ehe.
Shukuru manake sherehe mimi naona ni mzuri.
Naendelea vizuri.
Ya, ndugu yangu wameenda huko. Tunasherehekea vizuri.
Anafurahia pia.
Watu yangu naona wako sawa sawa.
Aha.
Tunasherehekea mzuri, hatujaona vibaya lolote.
Ehe.
Tunaenda polepole. Manake lazima tuchukue muda kulingana na kimila ya Wabukusu.
Ehe. Okay.
Mimi ni ndugu ya marehemu. Kitinda mimba, hakuna mwingine.
Ndio, ndio.
Na sasa tunasherehekea, ndio unaona tumejivalia hivi.
Sherekea sherehe yake ya mwisho.
Sherehe ya mwisho kwa hii ndugu yetu.
Asante.
Nashukuru sana kazi yenu.
Asante. Ng'ombe wanazidi kutembezwa. Ndio. Okay. My rider is trying to wash the pikipiki because it had gotten a lot of mud as we pass around. So he's cleaning it a bit, then we proceed with the journey.
Bakhalonda bene.
Khulachita samuna balwawa. Yeah, this is the sons to the deceased. Very energized. They scare people. People run away whenever they see those ones there. I see. Okay.
Welubanga. Welubanga. Weche khano oluseino wambuna. Okhwarulakha khuna mala khanenye khenya busa khucha.
Watime. Acha kuja washtue hawa. Those are being scared by the advancing party that is celebrating. And so, unbeknown to them, they are running away. How? Baba, baba. Felix, Felix, chunga usishoot against the sun, inaleta shida. Tukifika hii angle sasa you'll get a better shot. Ukiwa mbele at least kama 5 meters. Kuja mbele kidogo. We are also directing the live feed on TV. That's why I'm trying to direct our guy on camera there, because we are live on Mtandao TV Kenya as well.
Journey is long. As you can see, we have taken almost already like 15 to 20 kilometers already, but still halfway. So we are still going, we are still walking to ensure that we cover the distance that they feel the late was also covering as he was alive. The journey continues, viewers. We are yet to even reach 70%. We are doing like 65% now. And as you can see, people have slowed down a little bit. The cattle are also tired. They are no longer running because now the journey has taken its toll on everyone, including the cattle as well. It's now a very, very slow and measured movement. But we are ensuring we give you the very best of our live feed through Robert Wanyonyi YouTube channel and also live on Tandao TV Kenya and also live on Tandao TV YouTube channel, as well as Tandao TV on Tandao Extra and Google Play Store.
Lakini potee. Mima lwa mwalo.
Khwikha.
Sawa.
Okay. Now they are turning, turning. They are still. These people. Okay. These are very, very good shot, showing everyone, eh? Plus the cattle as well. We are crossing a bridge here. Then we go up, up, and then we now see how they will be grazing these animals for some time before we start our journey back home. Now we are reaching the destination of the first round. Some are running away very fast when they see people dressed so funny. Now we have reached a point whereby they are grazing the cattle. These guys are now tired. They are seated, resting. He has a personal assistant.
I am here.
Hey, you are here to take charge of the guest.
Yes.
The chief guest is being guarded by the personal assistant. Now we are grazing these animals and the elders stop to watch.
Bravo.
Okay. Bravo, what is happening here?
Sasa tumeanza kuchunga ng'ombe, tunaenda polepole mpaka huko juu. Kufika huko juu tutakuwa tunakula maji. Hiyo ng'ombe ambayo inaenda kutengeneza mboga mpaka udongo.
Oh, saa yenye itachinjwa iko tu hapa.
Iko hapa ya.
Okay. Wacha tuone nikichukua chukua picha. Wanasema hii ya white hii ndiyo itachinjwa. Oh, hiyo ya nyuma ina graze. Hiyo hiyo hapo. Ndio hiyo. Hiyo ng'ombe hiyo ya white hiyo. Hiyo ndiyo itawekwa udongo, manake itakuwa inaenda kuchinjwa. So the animals are grazing in this field. They are grazing, they are grazing the animals the same way the elder was doing it.
Mbiu ya mgambo iko hapo, anazidi kupuliza, calling those who are not yet here to also come. That instrument is made from the horn of a bull, from a horn known as lulwika in Bukusu. There are two. Okay. This guy is loaded. Tuambie kuhusu sherehe bwana. Umefurahia sana naona. Hauko vibaya.
Nimefurahia sherehe ya babu yangu.
Unasemaje kuhusu sherehe yenyewe? Umeionaje?
Ni changamoto kubwa sana kwa sisi vijana, tunajiga, tumefurahia kufurahia sherehe ya babu. Tumejifunza mengi. Hii ni kimila yenye kwa muda mrefu hatujaipitia kwa sana.
Mwenyewe kibinafsi umejifunza nini?
Mimi nimejifunza ya kwamba kumbe taboo ya kale bado iko kwa system ya Wabukusu.
Na sasa unatarajia aje kuendeleza hii nawe kwa vizazi vyako ama kwa watoto wako?
Mimi natarajia ya kwamba tuendelee kuiga hii taboo ya Wabukusu na tusipoteze kimila kulingana na tufuate taboo ya Wabukusu vile wamefanya, haswa vile tumeona kwa babu yetu huyu mwenye tumesherehekea siku yake ya leo.
Okay. Asante sana. Ndugu, unaitwa nani?
Mimi naitwa George Kitui.
Umejifunza nini kutokana na sherehe hii?
Mimi nimeona ni utamaduni wetu tuizingatie.
Felix, Kuja hivi, tunataka tufanye interview.
Na vile tunaendelea, naona kweli tukigusia utamaduni tutakuwa tunatunza jamii yetu vizuri.
Asante sana. Ndugu, unaitwa?
Samuel Wekesa.
Unasema nini kuhusu tamaduni hii?
Hii kutoshana na historia ya Waafrika tulikuwa tumesahau kidogo. Sasa tunataka tufanye hivi ndio watoto wajifunze historia ya Kenya.
Okay.
Yeah.
Sasa wewe unawafunza watoto wako kitamaduni hii?
Nawafundisha kitamaduni hii. Hata Hasa kabisa tulitaka tufanye hivi ndio tufundishe watoto wetu.
Yeah, kabisa. Kabisa.
Na vijukuu.
Ndio. Ndugu, unasema nini kuhusu hii sherehe na
We have to ensure that it continues. Yes.
Sawa sawa.
Yes.
Na wewe mwenyewe unaona kama siku zinapoendelea kuenda labda inazidi kupunguka ama bado Wabukusu wanazidi kuitekeleza?
Wanazidi kuitekeleza. Yes.
Sawa sawa, asante. Naam, watazamaji, basi tunazidi kuwa hapa ambapo ni eneo moja ambapo ng'ombe wanachungwa, wanazidi kushiba hapa, wanakula polepole. Jamaa wa kulinda ndio hawa. Umechukua ng'ombe wangapi? Umewahesabu?
Nimewahesabu.
Ako na hii ni bows and arrows. You don't have an arrow, but the stick can work also. Ameshikilia hii ni bows and arrows, pia ilikuwa one of the traditional instruments za kufight ambazo ni silaha za jamii wa Bukusu, anaitwa Wasike. Ng'ombe wangapi wametembea hapa?
Niko na ng'ombe 15.
Ng'ombe 15.
Yes.
Umehakikisha kwamba hakuna ile amepotea?
Hakuna. Security iko tight.
So wanalishwa hapa wapate kushiba ndiposa
waende wakunywe maji, kisha tuelekee nyumbani.
Kisha tuelekee nyumbani.
Yes.
Naam, bila shaka tungependa tena kuongea na kijana mdogo wa marehemu. Yuko hapa, sijui kwa nini anatembelea nyuma. Acha tumhoji huyu. Aha, majina yako?
Harrison Wasike Wamalwa.
Harrison Wasike Wamalwa bwana. Wewe ni kijana mdogo wa marehemu?
Mimi ndio last born wa marehemu.
Last born.
Huyu ni last born, pia amejifunga na yeye ameshikilia, ni kitamaduni kabisa. Hii ni kama sasa ni mkuki yake. Manake sio wote wanaweza pata mikuki at this point. Na unasema nini kuhusu sherehe hii?
Leo hii tunasherehekea sherehe ya mwisho ya mzee Joseph Wamalwa Wasike.
Na unasema nini kuhusu safari ambayo umetembea? Umechoka, naona nimekutoa chini bwana, ulikuwa umekaa.
Sijazoea kutembea, that's why nimepumzika kidogo, alafu tuendelee na safari.
Unasema umuhimu wa hii sherehe kama we kijana unaifahamu kivipi?
Sikifahamu sana juu hii ni safari yangu ya kwanza kufanya hii sherehe. Sasa ndio nafuatilia ndio nijue zaidi.
Ndio ujue zaidi. Una nini ya kuambia watoto wako utakaporudi nyumbani leo jioni kuhusu sherehe aina hizi?
Nitawaambia, alafu nitawaelezea vile tuliendelea kutembea, wasisahau mila.
Wasisahau mila yao.
Yeah.
Naam, asante sana. Huyo ni kijana mdogo kitinda mimba wa marehemu mzee Joseph Wamalwa Wasike ambaye tuko naye hapa katika safari hii. Wengine wamechoka, mtazamaji, ukiangalia people are spent, people are tired, people are seated. Mnaburudika na nini bwana? Mkijipea nguvu. Unaitwa nani?
Naitwa Elfas Waluha.
Elfas, hebu zima hiyo ngoma, ikiingia kwa live feed italeta shida. Okay, watazamaji, tukingoja hiyo live feed isikuwe interfered with. Unasema unaitwa?
Naitwa Elfas Waluha.
Elfas Waluha, unatoka wapi?
Natoka nini, Kuywa Junction.
Unasema nini kuhusu sherehe vile umepata kuishuhudia?
Naona inaendelea vizuri sana. Sijaionako, ndo saa hii nimekuja kushuhudia
sasa. Umekuja kushuhudia. Unaitwa nani?
Danson Lukorito.
Wewe kwa marehemu, wewe ni mjukuu wake.
Yeah.
Unasema nini kuhusu sherehe vile umepata kuishuhudia?
Ni sherehe ya kufaa ambayo sijawahi shuhudia kwa maisha yangu, sasa ni mara ya kwanza.
Mara ya kwanza.
Yeah.
Unaambia nini vijana wenzako ambao ni slaying tu?
Sasa inafaa tufuate utamaduni ndio tusome maisha ya kesho.
Okay.
Yeah.
Safi kabisa. Yeye ni mjukuu wake marehemu. Mwingine ndiye huyu, unaitwa?
Kwa majina naitwa Senator Wanyama.
Senator Wanyama.
Mimi ni mtoto wa Linet.
Yule, huyu ni mtoto wake msichana mkubwa ambaye ameongea pale katika runinga. Na unasema nini kuhusu sherehe hii?
Tumefurahia, naambia wenzangu tuendelee kujitunza ili hata sisi tufikishe umri wenye babu yetu amefikisha, tufanyie sherehe kama hii.
Ndio. Na wewe mwenyewe una watoto?
Kuna watoto wawili wasichana.
Utawaambia nini kuhusu sherehe aina hizi? Wakukumbuke pia.
Nitawafunza kitamaduni, waishi wakijua hatuwezi sahau utamaduni wetu.
Naam.
Yeah.
Naam, umesikia yote kutoka kwa hao wajukuu wake marehemu Mzee Joseph Wamalwa Wasike, na wametueleza tu mengi kuhusu yale ambayo wamepata kushuhudia. And ukiangalia hii side unaona ng'ombe wanazidi kulishwa. Time is almost up na karibu sana tutakuwa tunaanza safari ya kurejea nyumbani. Umeona ng'ombe si wachache. Yule jamaa ametueleza wamekuwa 15, na mimi nikihesabu, hebu nione, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Alikuwa right. Bila shaka ng'ombe ni 15 vile amepata kusema, na yote wanazidi kulishwa katika eneo hili. Alafu kuna ng'ombe mmoja yule ambaye ako nyuma ya wale watoto pale wasichana, yule wa white ndiye atapakwa udongo na yeye ndiye atapata kuchinjwa kesho asubuhi mapema, wakati nyumba ambayo mzee marehemu alikuwa anaishi itakapokuwa inaangushwa. Ng'ombe yule wa white atapakwa udongo kutoka hapa na atakuwa anachinjwa. Mtazamaji, that is the cow, the animal that will be slaughtered tomorrow morning when they officially dismantle the house that the late was staying in. And from here it will be smeared with some soil, special soil, and then tomorrow morning it will be slaughtered to mark the end of the celebrations and also to show that the house that the deceased was staying has been officially demolished. So for now, it's just feeding, oblivious of what awaits it, because it doesn't know anyway, but it's being escorted by other animals back home. After here, I think they have enough grass, and very soon We'll be starting the journey back home, whereby we'll be also showcasing what is happening, because the journey is very long and we have just done half of it. So we'll be continuing with the coverage as we commence towards the home journey. So I will cut off briefly and come back later to continue with the live coverage of this event. Enda tu, enda.
Kama dakika 4 alafu
tukate ndio tungoje kunini. Basi. Wechile khumeni. Eric yakhubolele?
Ya, Eric undumire.
Basi. Khulama ano khulacha pamoja.
Sawa.
Tutangulie ebweni pole pole. Mmechoka? Ama mko ngangari?
Basi, kuja ongea. Huyo, huyo, huyo.
Ambia aongee.
Enda.
Umeonaje sherehe?
Sherehe ya kuka imekuwa smart sana na bado inaendelea tangu tuanze Friday mpaka leo, inaendelea vizuri sana. Tumeshukuru sana na tumekopi hapo kitu moja yenye pia sisi vile tuko hivi itatusaidia katika maisha yetu kama wajukuu.
Majina?
Majina naitwa Diana Nelima Walukha.
Wewe ni mjukuu ama?
Mi ni mjukuu wa kwanza wa msichana wa Mama Linet.
Ndiye amefungia vizuri.
Andi chikhafu andi senaye ali. Andi chikhafu andi naye busa si. Andi wandase wabone mwale wowe. Abe naye busa mwala. Nendufumba ndosia. Smart namna gani? Oloma bandu bali khukhupa chifirimbi mbo wewe, mbo
Huyu amechoka kabisa huyu. Unaitwa nani?
Naitwa Peter Wafula Walukha, mimi ni mjukuu wa Joseph Wamalwa. Na vile nimeketi hapa ni usingizi na uchovu kwa mwendo yenye tumetembea.
Mwendo.
Yeah.
Na bado tuko nusu.
Na bado. Mi nasema ni furaha kwangu kwa hii sherehe ya babu yangu. Imetufunza mambo mingi pamoja na kushiriki pamoja na kujuana, juu watu wametoka mbalimbali ambapo hatukuwa tunajuana. Hii sherehe imetuweka pamoja, tumejuana. Na nasema ni asante. Kila mtu mwenye ako hapa afurahie na awe huru katika boma ya Joseph.
Asante sana, ni mjukuu wake. La mwisho kabisa, unaambia nini wadogo wenzako ambao pia hawakuwa wanajua sherehe kama hii?
Nitawaambia hii sherehe inatufunza vitu mingi, na wadogo wangu nawaambia sherehe kama hii ni sherehe kuu na ni kimila kutoka zamani, kutoka kwa mababu zetu wenye wanazaa babu yangu, na sio ya saa hii, na itaendelea kuwa hivyo, na si hata tutafurahia iendelee hivyo hivyo. Inatufunza mambo mingi.
Asante sana kwa mjukuu kupata kutupatia story yake. Unaweza enda hapo sasa uchukue chukue wale wazee.
Ndio. Wachukueko kwanza, wachukueko hawa kwanza. Wachukue kwanza. Wachukue nikiwasalimia. Haya. Hawa ni watazamaji wetu ambao tumepata hapa, watazamaji basi atuambie majina.
Beatrice Nekoye Wamalwa.
Beatrice Nekoye Wamalwa. Wewe?
Leonora Namalwa Wekunda.
Leonora Namalwa Wekunda. Na wewe?
Evelyn Namusonge Wanyama.
Evelyn Namusonge Wanyama. Haya, unasema nini mama kuhusu sherehe kama hii? Umeshuhudia watu wengi wakikuja hapa.
Tawe, nasimile nandi kumwaka kuno kuli kumwaka kwe kimilukha. Mala napile asandi nandi asandi nga khumukendelela. Semanya bali mwama Ebaraki tawe, lakini nasimile nandi asandi papa.
Asandi mai.
Asandi papa lundi.
Asandi.
Nakhusimileko.
Asandi mai.
Papa.
Amesema kwamba hakuwa anajua kuhusu sherehe hii, lakini ametuona kwamba tumetokea Baraki huko na anashukuru kwamba amejumuika kuitazama vile ilivyo. Na vile vile amekuja at least kukutana nami, maanake alikuwa anasema alikuwa ananisikia tu jina, lakini hivi leo amefika hapa ili kuonana na mimi. Si ni hivyo mama?
Ndio papa.
Na wewe mama?
Mimi nashukuru kwa siku ya leo, kwa hii sherehe. Na mimi nimeokoka, siku hizi siingii.
Huingii. Lakini umeshuhudia?
Nimeshuhudia.
Lakini unaona ni muhimu?
Ni muhimu tu kwa sababu ni ya ukoo wa Bukusu.
Wa Bukusu. Na Kikristo nayo inasema nini kuhusu sherehe za kuwakumbuka waliokufa?
Nasema hapana, sisi hatuambatani nao.
Hamwambatani. Ulikatazwa? Lakini kabla ya kuwa Mkristo ulikuwa unahudhuria?
Tena sana. Nilikuwa tena naenda na kuchunga pia mimi ng'ombe.
Unaenda kuchunga? Sasa uliambiwa kwamba ubaya wake ni gani?
Hiyo ni ya kitamaduni, ni ya dunia, si ya Mungu.
Na Mungu pia si alikuwa amesema mnanifanyia kafara, mkachoma nyama, ikaenda juu. Si Mungu pia
katika Exodus anasema? Hiyo ni zawadi ya Mungu tu. Mungu alikuwa akipenda, hiyo ni sherehe yake, lakini si ya kidunia.
Si ya kidunia. Sasa binadamu akikumbuka binadamu mwenzake?
Hatukumbuki watu walioenda.
Wewe hukumbuki wazazi wako?
Wakati huu sikumbuki.
Hukumbuki. Unaenda kanisa gani?
Nakumbuka tu Yesu tu.
Unaenda kanisa gani mama? Victory. Victory Church. Haya, tumepata maneno yenu hapa. Mama anasema yeye alikuwa anasherehekea huko nyuma, lakini saa hizi kanisa ilimkataza.
Ndio.
Wewe unasema nini kuhusu maoni yake?
Maoni ya mama.
Maoni ya mama.
Sawa. Mi yangu, vile ninaona hii desturi inatoka tangu zamani. Na sasa haitakikani tupuuze kwa sababu ni mila yetu kuanzia mwanzo. Sasa sisi pia tunaambatana tu na hiyo mila. Kwa vile hatuwezi sahau watu wetu ati walikufa tunawakemea. Lazima hao watu tuwe tukiwakumbuka kila wakati.
Ndio.
Ni hayo tu.
Asante sana. Haya, tumepata maoni tofauti kuhusu sherehe yenyewe. Naona wanakijiji wengine wako hapa wanatoroka hawa. Wanatoroka. Habari zenu? Mbona mnatoroka? Wanatoroka sherehe yenyewe. Ama hapo ndio Victory Church? Habari bwana. Unaonaje hawa wanatoroka kwa nini? Naona wanahofia nini?
Ni uoga tu.
Ama wameona vile watu wamevalia?
Labda.
Wameona vile watu wamevalia huko.
Labda tu.
Wanafikiria ni hatari kabisa.
Kweli, kweli.
Wewe mwenyewe umeshashuhudia sherehe kama hii?
Kweli.
Unatoka area hii?
Natoka tu hii area.
Umeshuhudia sherehe kama hizi ngapi?
Mingi tu.
Na unaona ni zina umuhimu ama vile mama amesema hapo Ukristo haikubali?
Ziko na umuhimu kabisa.
Wewe mwenyewe unasema unaweza kukumbuka wazazi wako kwa hali kama hii kama watakuwa wamekuaga?
Kweli, kabisa.
Unaweza. Kwa hivyo unasema ni muhimu.
Ni muhimu.
Haya. Tumepata maoni tofauti tofauti, watazamaji, kuhusu sherehe yenyewe. Tumepata ya Kikristo, tumepata ya kitamaduni, na tunazidi kuwaletea matangazo haya. Bila shaka tutakuwa tunawaletea tena tukizidi kuendelea na safari, tukianza safari ya pili kurejea nyumbani, tutakuwa tunaendelea kuwaletea sherehe hii live. Haya, basi.
Papa.
Amen.
Mundu ali mundu mulolekho busa tu lakini omukhasi achakho namwe kwa Bungoma.
Hawakubali. Watakuwa wanaleta shida. Ndio, chukua hiyo shot. Ukirudi. It's now time to go home. They are singing that song to show that they are now approaching home. They are going home. The cows are now fed. The cows are now well fed, you can see. Well, well, well fed. Yes, here is the leading group. The eldest son is in front, followed by his other siblings. Now we are headed home, the journey back home. The cows have been fed for more than 2 hours, and now they are well fed with water ready. Now they are walking slowly, headed home. Very nice flash from the sky. This is the journey back home. You can see the eldest son is still very energetic. He's still dancing. This is a journey that you have to show energy. Others are tired, but he's still very, very scaring away the... He's leading the procession well in front. That is a war song that they are singing that shows a victory after a long fight. This is a long fight with the journey. Now it's victory after a long journey, after a long fight. Bukusus were using this song to show victory after every battle that they won. So now this is showing Chabuyabuyao, is that we have scored against the enemy and left him helpless. That's what they mean with that song. They cheer, they sing that song. Yes, this is the journey back home. They are headed home. It's a long journey of like 20 to 25 kilometers on a stretch, and then another like 15 kilometers, making it all complete 40 kilometers. They are using this route. It's wide enough.
Has now increased because we have some people who want to go and take busaa at home. Okay. You can see how these people are doing. Those ones have really taken off and stood at a very safe distance to watch. These are all warlike chants, as you can hear. Let's continue with the journey. People really fear such engagements because they feel you might be easily stabbed by a spear while somebody is celebrating their tradition and culture. That's why you saw those small children and women take off at very high speeds. Yeah, the journey is headed home, and we still be walking like this for the next like 15 to 25 kilometers away home. Okay. Si inatakana nyumbani tuingie saa 8? Nyumbani zinatakana saa 8. Na saa 7 bado. Tuslow kidogo. Vile tunaenda tunaweza fika mapema bwana. Lazima tuhakikishe saa 8 ndio tunaingia kwa boma. I'm arranging them like that so that I continue getting a more live feed and also manage to go live on TV after the 1 p.m. news. We'll be able to link live. Okay. I think those ones are very scared. Watoto wanaogopa kabisa. People appearing tired. It's a long walk. People are very tired.
Tu na yeye. Aya. Have really gone. Whenever they measure and see someone so scared, they run after him or her. Hawa watoto wamekimbia. Haki ya Mungu anaweza kimbia. Oliwongakho khobone. Hey. Wenye anaweza hata yani walikuwa miti ilikuwa inaumia. Acha tupate wengine huku mbele. Wamanya wakala ne bakhuna. Wamanya wakala sa ori ne bakhuna bakhe. Unakho ino papa. Yeah, amejua. Ambia hivyo ndio niwaweke uoga wakiwakaribia. Toka mbio. Basi, mukhwasi. Watawachoma kisu. Haya, haya, haya. The walk is very measured, people are tired and the cattle are very full, they are satisfied now. Just a slow journey, slow walk back home. That is Charles Wanjala, the eldest son, carrying the spear, wearing the traditional skin and the hat known as ekutwa, and the skin known as likutu, and the spear known as the lifumo. Yes. It's almost midday, almost 1 p.m., so the sun is also very hot. And anybody approaching must approach with caution. These people are appearing warlike. That's why they are scaring almost everybody that needs to be scared. Hey. Hey, alipanga, alifanya. Wow, alifanya kazi poa. Alifanya kazi mzuri sana.
Is appearing very nice. That's what I'm commending about. The road looks very good. Oh. Peleka huko. Haya! It's a scary trip. People get scared wherever they see these dressings and the way they chant. Somebody will simply take off. Behind there you can see Mount Elgon. The famous Mount Elgon is behind there. You can see the mountain. That is it. That is Mount Elgon with the very beautiful settlements. Now this is the crowd that is coming from looking after the cattle and the long trek. They are now just headed back home. And we are covering all through. So in case you have any question about this type of Bukusu culture, you just drop it under the comment section. You ask, and I'll be able to also interview people about it. I'll be able to get facts about it and also gather information and make sure that I respond to you. Okay. The children can never wait. Take off. You have seen how. Okay, okay, these ones. People are fearing the traditional regalia and the traditional warriors in them. And if another cow is got along the way grazing and joins this herd, it has to walk with them. They can never leave it behind. They will go with it. That's what the culture and tradition says. If your cattle are grazing by the side of which they are passing, and one of them decides to join them, then it has to join the trip all the way to home. And if possible, if at all they decide, they can even slaughter that animal. That is how unique this tradition is.
Kwa main road. Iko juu hapo. Main road. Seemingly very tired legs now. People are tired. They have done like 20 kilometers now. Back home, they are remaining with about 15 kilometers more before we can now say we are arriving home. It's just far, far away. Something like 40 kilometers in total coming and 40 kilometers in total going back. That is how long the journey is. Rudisha. Yeah. Ifinike, isukume vizuri juu. Ikaze kabisa. Hivyo. Hapa sasa ndio wataanza kupata nguvu. This guy is overloaded. You can see him. He's going to... Okay.
Wanyonyi mukhwana. Mtandao.
Jioni, nono jioni kene bana. Saa 1 ita. Nono ndi khuba, nono khuba bana. Saa 1.
Haya. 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 Ai!
Hello. Shabuya buya.
Pole pole.
Okay. Okay. Muroni. Wakashtuka. We are on our final stretch home that will take us about an hour from here. We'll be entering the home of the deceased for the final rites to be done. And that includes even people taking busaa and some lunch, meat in plenty. That is the beginning of the real celebrations now, eating and feasting and drinking. It's a slow trek back home. People are tired because it has been a very, very long journey. And now you can see that guy is scaring those ones. Scaring them a little bit. Now we continue. Just headed home. And the people are very excited trying to watch the celebration known as Khukhala Kimiikooye, or cutting the ropes among the Bukusu community, the Luhya community of Western Kenya. And you can see how people are excited trying to watch the unfolding events. You can see them. Okay, these ones are having an event here, and they are just good to watch the unfolding events. They are ready to watch. Okay, that is the approaching party as they head towards home, the final stretch. And it's a slow trek because people are tired, and also the sun is a bit hot, and the cows are well fed. They have taken water, and now they are ready to take the walk back home slowly, slowly, slowly. Okay. We are passing a place called Kimalewa, and about 40 kilometers, completing almost 40 kilometers back home. We are remaining to do something like 4 to 5 kilometers remaining. Let me see how these ones are going to react when these guys arrive. When these guys arrive, I want to see how these people are going to react. Okay, okay, okay. Hey! The other ones are very much aware of the event, so they know there's no harm. Nobody can harm you. Now, hello. These are travelers along the road. You can also follow on this live feed via Tandao TV Kenya, on YouTube, Tandao TV Kenya, Facebook, Tandao TV Kenya, X or Twitter, Tandao TV Kenya and also Robert Wanyonyi YouTube channel. And Tandao TV Kenya can be got via StarTimes channel 132, GOtv channel 823, Bamba channel 30, all free-to-air decoders, all digital televisions. You can get Tandao TV Kenya as we head towards Kimalewa Market. We are heading towards Kimalewa Market, and this is just another small center. Okay. This guy is very scary. He's really scaring those ones. You know, they have never seen such dressing for a long time. Twende, twende. Twende. Okay. Ati? Wamekuona. Leo wajue wewe ni mtu unaonekana kwa TV kabisa. This guy is transporting his produce well loaded. Okay, we are just nearing Kimalewa Market. We are nearing Kimalewa Market, and as well, we are also live on Tandao TV now as we speak. That is Felix on the live feed there. It's a slow walk back home. Watazamaji wa runinga ya Tandao, basi tunaenda live kwa TV tena na tuko tunaelekea nyumbani. Kwa sasa tunaelekea nyumbani kwa marehemu Joseph Wamalwa Wasike, tukizidi kupatia matangazo haya moja kwa moja kupitia kwa YouTube channel Robert Wanyonyi, na subscribe live, alafu pia Tandao TV Kenya. Watazamaji ambao mnatutazama, basi tunaelekea nyumbani kwa marehemu. Tunaelekea nyumbani kwa marehemu. Ni safari ya polepole kabisa, tukizidi kupeleka safari sasa nyumbani. This is Kimalewa Market that we are approaching. Bila shaka wanatembea polepole manake wamechoka. Watu wamechoka sana. Safari ya kilomita 40 kwenda na kurudi si mchezo. That's why you can notice that the speed has really reduced as they go home, because it's almost 1 p.m. headed to 2 p.m. and the sun is very, very hot, and they have to go in a measured way because there's also time factor that should be considered, because they have to be at the home of the deceased around 2 p.m. They cannot go there any time earlier. These ones are watching the spectacle. Okay. Okay, people are being commanded to walk slowly. The feed okay? Okay. Telling me the feed is all right. Kimalewa Market. This is Kimalewa Market. This is a market called Kimalewa. It's one of the biggest trading centers as you head from Bungoma towards Chwele, then you take the Kuywa Kimalewa route all the way to Kapkateny in Mount Elgon. This is the market that is the last market before you enter Mount Elgon. So they are walking slowly, slowly. Okay, that one. Those ones have taken off. Those ones have taken off very fast.
An age-old tradition that has spanned over two, three centuries now, still being handled at this moment. And there are so many onlookers as they watch how it is done. Ours is to continue giving you the live events as they come, because you are following this also live on Tandao TV. This is a ceremony called Khuukhaala Kimiikooye, cutting the ropes, ama kukata kamba in Kiswahili, and is held for an elder who died almost 5, 6 years ago. And he was somebody who had elderly sons, and those are the ones you are seeing there on that feed next to the brother to the deceased, Solomon Mulongo, and the boy there is Charles Wanyama. Okay. We continue covering this live feed as it happens. Those who are getting us live on TV, you can also give us your views on how you are getting us. You can tell us how you are receiving the broadcast, because on StarTimes you can get us on 132, that is StarTimes. GOtv channel 823, Bamba TV channel 30, and then all free-to-air decoders and all digital televisions, you can get us live. And you can also get us via our website, and that is www.tandaomedia.co.ke. And on Google Play Store, you can get us via our dedicated app, and that is Tandao Extra on Google Play Store. So we are showing you this event from various platforms, and the YouTube channel for Tandao TV Kenya is Tandao TV Kenya, and also on this channel that you are watching, that's Robert Wanyonyi YouTube channel. So this is to ensure that you get all the best feeds, all the best shots for this event as it unfolds. And the crowd has just increased as you watch behind there. You can see people are very, very many. Those joining them to also go and share in the celebrations, maybe be given food, busaa in plenty and all that. And people are tired, so you expect them to go and feed. Almost nearing home. Just about. The journey continues. People are very tired, but they are measuring their steps to be in time for 2 p.m. before they are now at home. So they will have to kill off some minutes before they arrive. 2 p.m. Going home. This is going home. The event is for Mzee Joseph Wamalwa Wasike Omufumbula, who died about 4 years ago, 4, 5 years ago. Now is the time to remember him through such celebrations. These are the last rites for the deceased. Mtoto amelia sana bwana. Mtoto, hey. Ndi. Amekimbia akabaki hivi.
Mpaka akapiga nduru. Mtoto amefikiria kifo ndio hiyo sasa.
Robert Wanyonyi.
Hey, okosa moriena wasi? Na.
Robert
Hiyo geti imefunguka haraka aje? Hadi wametoka bwana. Hiyo ni kifo. Wametoka gate. Haya. Sure. Kuja kushtua hao hapo. Usimamie chini yao. Utajua tu.
Hi, how are you? I'm fine. Thank you. Hapo. Watazamaji ni wengi sana. The onlookers are many. Jambo. Jambo, jambo, jambo. Ndio naona. We have crowds here. They are having an event, Salvation Army Church. They are having an event and now they are just watching. They are also watching to see what's transpiring here. Muko live. Jambo. Hello. Sasa, mko wazima? Na mzuri hiyo. Nisonge kwa nyuma ndio usikoyane. Haya, hapo ni sawa.
Wenya khumbukula zezo.
Acha washtuliwe kidogo tuone.
Watashtulia huyu kwanza.
Watazamaji, tuko karibu kukaribia nyumbani, ni kama kilomita 2 tu ama nusu ya hiyo. Kwa hivyo tutakuwa tunafanyia mahojiano wakifika nyumbani, tutakuwa tunafanyia mahojiano hapa. Bado tuko njiani, ni karibu na shule ya upili na ya msingi ya Kuywa Salvation Army, na wananchi wamejitokeza kuangalia event. Ndio hao hapo unawaona. Ndio hao wananchi mnawaona hapo, wajomba zangu wako hapo. Vitoto vimeona wababa vikakaa ngangari. We are almost approaching home, dear viewers. You prepare to see how the reception at home will be.
Because we are just about to arrive home. We are almost 1 kilometer, 1.5 kilometer away from home. After walking, trekking for over 40 kilometers. People are very tired, as you can see my dad there. My father Solomon is very tired there. You can see him. He's a soldier, but he's very tired. This one is really taking its toll on him. Mzee Solomon Mulongo. And the eldest son is there, Charles Wanyama, very tired, plus the other siblings. Slowly, slowly, we are entering home. We are having less than a kilometer and a half to reach home. So I continue to give you the feed. Mwendo ni polepole, watazamaji, mwendo ni polepole, mwendo wa aste aste, polepole kabisa, because people are tired. Headed home. This is a journey back home. In them, they feel they are transporting the spirit of the late back home after him grazing the cattle, because that's the activity that he was doing while he was alive. So they are just reflecting back, replaying his livelihood activities while he was still alive. And that's why they call it Khuukhaala Kimiikooye. Cutting the ropes means to cut off. Now this is the final rites for the late Joseph Wamalwa Wasike Omufumbula. You can see the entourage going home is very, very large. People are many. They want to go and feast. They want to go and take busaa to celebrate his life. Okay, we proceed with the journey that is also live on Tandao TV as we speak. We are live on TV. Yeah. Slowly, slowly, we are trudging back home. This is a journey for the few. Those who accept to take it know they are going to suffer while walking. So you find a large group at home, but a very small group having taken the walk. Because it's not easy, it's a very, very punishing journey. So it's for a selected few who can take the plunge, those who can know they can take a walk and who are physically strong to take this walk, because it's not very easy, as you have witnessed. People are very tired, licha ya kuwa very strong, but they are very, very tired from the walk. In spite of their body strength, but they are very, very tired.
See how these ones will react when these guys arrive. I want to see the reaction, how they will react when the regalia people arrive. I want to see if they can be strong enough to sustain the pressure. Okay, they have taken off. Jaribu kama unaweza funika na kitu ipoe, alafu uende kwa nini, uresume. Vaa tu hiyo. Vaa tu hiyo, usitoe. Hiyo ni moto tayari. Hiyo valia tu. Wacha tu make sure weka tu karibu na shati hapo, itapoa tu ikirejesha na tunarudisha tu. Stream utaweka tu live tena. Tunaelekea nyumbani. Tunaelekea nyumbani kwa marehemu. Kwa hivyo muda mchache tutakuwa tunaingia live katika boma. The singing gets louder as we approach home. Takribani dakika 2 hivi tutakuwa tumefika nyumbani. Ni karibu sana. Ni karibu sana na eneo ambalo tumefika kwa sasa. Tunakaribia nyumbani kabisa. Bila shaka tunaonyesha tu kando kando kuonyesha wananchi ambao vile vile wamepata kungojea sherehe hii kwa hamu na ghamu, wapate kujionea vile ambavyo inavyozidi kuendelea. Ndio hivyo mnavyowaona. Haya, ng'ombe wanafanya mambo yao hapo. Unaona huyu. Tunaendelea, tunaendelea, karibu tunafika nyumbani. Basi, almost appearing home, almost arriving home. So they slow down to also mark the time. They want to be there by 2 p.m., so they don't want to rush. And it's just a few minutes to 2 p.m., so we are very much on time. Umerejesha? Iko sawa? Haya, poa. Tuendelee basi. Okay. Okay, let's go, let's go. Twende, twende. These ones are now walking much faster. Haya. They are now running as they enter towards the homestead. They are now running. Na mtazamaji, spidi imeongezeka hapo. Spidi imeongezeka manake wanakaribia nyumbani kukamilisha safari hii. Kwa hivyo mwendo pia inakuwa ya kasi. Na watazamaji wa runinga ya Tandao, mnajionea yale ambayo yanaendelea. Safari ikikaribia nyumbani, basi ndio hao wanaongeza mwendo wao vile vile. Wanaonyesha nguvu na mwendo inakuwa ya kasi, manake karibu safari Wanaikamilisha, ndiposa unaona hulka. Wamepandisha mwendo kweli kweli, na sisi tunazidi kuwaletea matangazo haya moja kwa moja kupitia kwa runinga ya Tandao TV Kenya. Basi tunawapatia picha za mwanzo mwanzo ya kuingia kwa boma. Mimi ningeomba tuingie kwa boma basi tupate kuwangojea. Naam, wacha tuende haraka kidogo ili tupate kuingia katika boma. Vile niliwaeleza, safari inakamilika, safari inakamilika na tunaingia nyumbani, watazamaji. Tunaingia nyumbani sasa, tunaingia nyumbani sasa. Wanakuja kwa kasi kweli kweli, wanakuja kwa kasi kuingia kwa boma, inakuwa ni mwendo wa kasi kabisa. Naam, unazidi kujionea wakati ambapo wanaingia nyumbani, ni mwendo wa kasi kabisa. Wanaonyesha bado wako na nguvu. Tukiingia nyumbani hapa, hapa ni nyumbani sasa ambapo sherehe inatendeka. Mnaotupata live hapa nyumbani kwa mzee Joseph Wamalwa Wasike Omufumbula. Sasa watazamaji wa runinga ya Tandao, basi mjionee wakati ambapo crew inapoingia nyumbani. Hivyo ndio vile kunaendelea, na muda mchache tutakuwa tunapata mahojiano na baadhi ya wale ambao wameweza kuambatana na safari hii. Haya, hizo ni picha za kipekee ambazo mnapokea hapa kabla ya wengine kupata kuwasili. Na hilo ndio kaburi la marehemu. That is the grave for the deceased, Mzee Joseph Wamalwa Wasike. That is the grave. And now they are doing rounds around it to show last respects. Yes. Now they are showing their last respects. Okay. Now they go to welcome the other party that is oncoming. Okay, the eldest son is being directed to be the one at the front to welcome the party that is oncoming. He should be the one to welcome the guests. Kwa hivyo kijana mkubwa anaenda kukaribisha wale wageni, anaenda kukaribisha wale ambao wamekuwa katika ule msafara. Basi tunajionea hapo. Anaenda kuwakaribisha hao sasa. We have arrived at the home after that long trek, and now we are expecting the group now to enter the home officially. Let's continue giving you the feeds as we arrive home. Mnaotazama matangazo haya, basi iwapo una swali la kupata kuuliza, ungependa kuambiwa jambo fulani, basi tueleze, sisi tutaweza kuulizia na tupate kukupatia mahojiano ili upate kupata ukweli wa mambo vile yalivyo na vile yanavyotendeka. Basi ndio hao wanalakiwa na wanawasili nyumbani. Ni live coverage. Basi mnazidi kupatapata matangazo haya kutoka runinga ya Mwananchi ya Tandao TV Kenya. Wanawasili nyumbani kwa furaha kubwa, taadhima na sherehe vile vile, mtazamaji. Wanazidi kuwasili nyumbani. Ndio, ndio, ndio. Wanazidi kuwasili nyumbani. Okay. Now they want to make the cattle go round the grave, including the one that will be slaughtered. Goes round the...
Bulayi, bulayi. Asante. Bulayi. They put all the spears, all the clothings, now they leave them here in the grave. Last respects to the late Mzee. Okay, now they're just showing the end of the rites as we enter the next stage that will include maybe feasting and all that. They are very tired now, they have to get a rest. Okay, clapping to show it has successfully ended now.
Pongezi kwenyu.
Nane. Ndio. Naam. Ulisema wafike saa 8 na wameingia saa 8.
Saa 8 wameingia saa 8.
Okay. Sasa umuhimu wa hiyo matembezi imekuwa ni nini ukiwaeleza watazamaji?
Inawaeleza kutembea hivyo inaonyesha yeye alipokuwa, ndugu yangu alikuwa hai, alikuwa anatembea akizunguka akiangalia ukoo, watu, akiwasalamia. Sasa kutembea hiyo walionyesha kutembea kwake Vile alikuwa anatembea.
vile alikuwa anatembea.
Sasa alikuwa ametembea na mzee, ukitoka kwa boma unatembea, kufika saa 8 lazima urudi kwa boma. Na ndiye amerudishwa kwa boma.
So mna feel kama amerejeshwa. Na ng'ombe mbona?
Ng'ombe sasa imeonyesha alitembea na ng'ombe zake. Sasa amezirudisha kwa boma.
Utajiri yake.
Utajiri wake umerudi kwa boma.
Naam, sasa baada ya hapa wamerejea kwa boma, ni nini kingine kitafuata?
Sasa kile ambaye kinafuata, wamerejea, sasa waanze kukula. Kwa sababu wamechoka, wameanze kukula.
Ndio. Na kunywa.
Na kunywa vinywaji.
Vinywaji kama gani unaweza waeleza?
Vinywaji kama soda, kama pombe yetu ya kienyeji tunaye, tumeshatengeneza busaa, si chang'aa.
Ni busaa.
Busaa. Wakule wafurahi.
Wafurahi. Alafu kesho yake?
Kesho yake, nyumba yake ambayo ilikuwako ndogo, tunaangusha chini.
Oh, ile ambayo alikuwa anakaa ndani.
Anakaa ndani, wanampikia chakula humo. Sasa yaonyesha nyumba yake hiyo yote, sasa haina, inatoka.
Na mama anabaki kwa ile mpya.
Sasa mama anabaki kwa hiyo mpya. Watamjengea tena chakula ingine.
Ingine. Alafu ng'ombe mwenye amepakwa udongo huko, umeona amepakwa udongo.
Hiyo ng'ombe ambayo wamepaka udongo, hiyo ng'ombe ndiyo imewekwa saa hii, hiyo ndio tutachinja asubuhi. Watu wakule sherehe yake ya mwisho. Na wanaondoka,
na wanakuwa wamekamilisha. Alafu mwisho kabisa, unaambia nini jamii ya Waluhya na Wakenya na watazamaji wote kuhusu umuhimu wa sherehe kama hii?
Mwisho nawaambia Waluhya ama ukoo wangu wasije wakasahau kimila.
Boss, sauti imepotea.
Hiyo ndio kumbusho letu.
Okay.
Tuwe tunakumbuka.
Tuwe tunakumbuka.
Tusisahau.
Na mnashukuru sana kwa kuweza kutuongelesha, chairman wa ukoo mzee
Bafumbula.
Bafumbula.
Hata.
Jina?
Mimi naitwa Ben W. Mutambo.
Ben W. Mutambo. Nasikia sauti iko chini, sijui watazamaji mnatupata vizuri, lakini kutokana na yale mzee ametueleza kuhusu sherehe ni kwamba imebakia sasa function ya kesho ya kuangusha ile nyumba ambayo marehemu alikuwa anaishi na vile vile kuchinja ng'ombe, na vile wametoka nje sasa wamechoka, watakuwa wana celebrate, wanasherehekea kwa kula chakula na vile vile kunywa busaa ambayo ndio kiburudisho cha jamii ya Wabukusu.
Ya Wabukusu.
Nashukuru sana, narudisha moja kwa moja katika studio tupate kuendelea na live feeds na vile vile kupata music ya kitamaduni. Kwako Ambrose Wangila, Mercy Shikuku na vile vile Paul Givase, Paul Abukuse na vilevile John Kibase. Asante sana kutoka kwangu Robert Wanyonyi, mpiga picha Felix Wanjala na Jackton Odhiambo.
Thank you very much.
Asante. Pateka.